Sana, tumecheza mpira mzuri na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa bao tatu tuliopata. Ni ushindi mzuri, pia tumecheza mpira mzuri, lakini tu naona morali ulipungua pale baada ya mchezaji wetu tegemezi kabisa Enoch Inonga kupata majeraha kidogo. Naona kama ilipunguza hali na morali kwa wachezaji, kwa sababu nadhani leo tuliamka vizuri, tulikuwa na uwezo wa kumfunga mtu hata goli 7, lakini ile hali iliyopelekea kupata injury mbaya kama ile, kwa sababu hatujui kapata injury yenye maumivu kiasi gani, tunamwombea Mungu isiwe kubwa, lakini kila mmoja aliyekuwepo jukwani anahisi ni injury mbaya sana. Kwa hiyo hata tumeona hata wachezaji wenyewe walichukulia ni hali ambayo imewaumiza. Mimi nadhani kama iliwatoa mchezoni, lakini pia nashukuru tumepata goli tatu, lakini sio goli tatu tu, pia tumepiga hat-trick ya Jean Othos Baleke. Namshukuru Mwenyezi Mungu, ushindi wa goli tatu, pia tumepiga mpira mwingi sana. Mimi sina cha kuongea, yani siwezi kuwanyima maua yao wachezaji wangu leo, wamecheza mpira mzuri.
Lakini timu yako inaonekana ilikuwa inacheza chini zaidi, kwa maana pasi nyingi zilikuwa zinapigwa kwenye eneo la katikati kurudi kwenu.
Ndio maana nasema vipi kwamba ukiangalia dakika 45 za kwanza tulicheza mpira mzuri wa kutafuta magoli mengi na kweli tukayapata, na mwongozo wa kupata magoli mengi ulionekana. Lakini nimekwambia tukio alilofanyiwa Enoch Inonga ni mchezaji ambaye amerudi hivi karibuni kutoka katika majeraha ya muda mrefu. Tukio la leo lililotokea la yeye kupata majeraha mengine imepelekea kwa baadhi ya wachezaji, naona hata mashabiki asilimia kubwa karibia wote tumeumia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ile ni swala ambalo limepelekea kupunguza idadi ya magoli, lakini wachezaji wetu waliamka vizuri, benchi la ufundi liliamka vizuri, na mimi nilikuwa naona goli nyingi leo. Lakini pia napenda kusema kwamba Simba imecheza kibingwa, Simba imecheza kikubwa, Simba imecheza mpira mkubwa. Nashukuru tumeshinda.
Ibrahim Ajibu Migomba alionekana akisikitika zaidi kwenye lile tukio, na baada ya Haji Ugando akiwa anatoka aliomba radhi nyinyi mashabiki wa Simba. Unadhani ili tukio kwako unaweza ukalizungumziaje kama shabiki wa Simba na mchezaji Ibrahim Ajibu alishapita kwenu?
Mimi nasema kwamba kwa Ibrahim Ajibu aliona ile tukio likitokea machoni mwake, kwa mchezaji yoyote hawezi kuchukulia poa, lazima imuumize, kwa sababu ule ni mpira na kila mmoja katika mpira huwa ana riski, si unajua. Kwa hiyo swala la maumivu kwamba huwezi kuona mchezaji mwenzako anafanyiwa injury kama ile afu wewe ukachukulia poa. Kwa hiyo alichokionyesha ni kitu ambacho kinamgusa mchezaji yoyote. Hata Ugando mwenyewe uliona alikuwepo katika tukio lote pale Inonga anapatiwa matibabu. Nadhani hata yeye mwenyewe Ugando hakufanya tukio la makusudi, ni tukio la kimpira, inatokea sehemu popote, watu wanaumizana mpaka mazoezini. Mimi kama mshabiki labda nitakuwa wa kwanza kutompelekea lawama Haji Ugando. Nipende kusema ule ni mpira, watu wanaumia mpaka mazoezini, na katika mpira mtu anatumia nguvu zote. Kwa hiyo tukio la Inonga limetumiza wana Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye tunamtarajia katika mashindano makubwa na game nyingi ambazo tunazitarajia kucheza huko mbele. Ndio maana napenda kusema tu namuombea kwa Mwenyezi Mungu injury isiwe kubwa, na kama itakuwa ya kawaida basi aweze kurecover haraka. Tunamhitaji kwa kweli wana Simba.
Ayub golikipa wenu, umeridhishwa na performance yake kwenye mchezo wa leo ama bado tunaendelea kumsubiri, tuendelee kumpa muda?
Yes. Mimi nadhani tangu anafika kwamba Ayubu amekuja Tanzania sio kwa ajili ya trial. Amesajiliwa moja kwa moja na ni golikipa mzuri, ametoka katika mabingwa wa Morocco. Yaani haitajiki kuzungumziwa sana, ametoka ligi ya Morocco na kwa mabingwa ameshiriki mashindano makubwa ya CAF. Kwa hiyo mimi nasema uwezo wa Ayubu tutaendelea kuona ukiwa bora zaidi kwenye mechi bora zaidi. Sasa siwezi ukasema nampa kongole, umeona kipindi cha pili chote hajapigiwa hata shuti, labda mpira anarudishiwa na beki zake. Kwa hiyo huwezi kusema chochote, lakini Ayubu ni golikipa mzuri na niwaambie wana Simba tusimtie pressure mwamba, anajua.
Kumekuwa kuna mijadala mingi ambayo inaibuka mtandaoni kuhusiana na mafurubeki wenu wawili, kwa maana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior na Shomari Kapombe, kwamba watu wengi wanaamini sasa ni muda wa kuwapisha Patrick Israel Mwenda na Duchu kucheza. Wewe mtazamo wako ni upi kwenye hili?
Hao wanaokuambia hivyo ndio wanaomlaumu kocha kwamba asipopata matokeo. Mimi sitaki kuingilia taaluma za watu. Leo anayekwambia anataka fulani acheze, lakini muda huo timu ikikosa matokeo anarudisha lawama kwa kocha, anarudisha lawama kwa benchi la ufundi. Mimi ninachokiona kwamba nimwachie mwenye taaluma yake kocha Robertinho. Anayemuona leo anastahili kuanza ataanza, anayemuona anafaa mechi ijayo kucheza atacheza. Kwa hiyo mimi swala la nani kaanza nani hajacheza, mimi kwenye mijadala kama hiyo mimi nakuaga sana sipo. Mimi nachoombea kikosi changu kipate matokeo na matokeo mazuri, kipige mpira mkubwa sana, na ndio kitu ambacho nakiona. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki timu yetu ifanye vizuri kwenye mashindano yanayofuata na game zijazo.
Timu haitafanya vizuri.
Imani na timu yako kwenye kulipigania ubingwa?
Mimi ubingwa sina chochote. Mimi nishasema mwaka huu kama ninakosa ubingwa, mimi mwenyewe najipa thank you.
Unajipa thank you?
Thank you naacha.
Yaani wewe unajipa thank you.
Mimi mwenyewe najipa thank you.
Lakini hauogopi kama watani wako wanaonekana wana timu nzuri?
Watani sio wabaya, watani wazuri, umeona timu yao sio mbaya, timu nzuri, umeona, lakini walianza na 5-5. Mbona jana mpata goli moja. Umeona? Mimi sina wasiwasi. Nishakwambia mimi ahadi ishatoa. Kama nakosa ubingwa mwaka huu, mimi mwenyewe najipa thank you.
Napumzika Simba.
Kwa maana mwisho wa msimu huu Simba ikikosa ubingwa, tutegemee mzee Mchacho atapumzika, hatashabikia tena Simba.
Mimi sitashabikia, nitashabikia timu yangu ya Liverpool.
Watashabikia Liverpool tu basi.
Basi bwana.
Tutegemee milele itakuwa hivyo ama ni kwa muda fulani?
Mimi nasema mimi basi umri sio kushinda.
Yaani ndio itakuwa milele.
Kwa hiyo Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Mchezaji unamuona ana uchu. Leo Kibu Dennis unaona kiwango kimeongezeka kikubwa, na kila akiingia ana uchu, anataka kumvunja kiuno kipa. Toka alivyomvunja Diarra, alivyotaka kumvunja Diarra, basi anaona wote hawa wakuvunjwa. Kwa hiyo magolikipa wote wa timu pinzani anakuwa hawataki. Kwa hiyo hii ndio Simba ambayo tunaelekea kufanya mambo mazuri. Umeona masikitiko yetu TFF wazingatie. Narudia tena, tunakwenda kwenye mashindano makubwa kabisa. Umeona tunacheza Super League. Hii Super League ni mashindano makubwa. Kitu kama hiki cha kuumia mchezaji wetu nguli kuumizwa kwa makusudi, kushindikiza na wapinzani wetu, basi hivi vitu hatuvitaki, vitu vya ovyo kwenye mpira vikemewe. Lakini tunaenda kucheza kwenye mashindano ya klabu bingwa kwenye raundi ya pili. Tushacheza huko ugenini, tumetoa draw, tunakuja kucheza nyumbani. Mambo haya hayatakiwi. Kwa hiyo tunawaambia TFF waweze kuchunguza hujuma hii. Hii hujuma hatutaki. Kwa hiyo hii nadhani ujumbe umewafikia. Tunachohitaji sisi, kila mtu kasajili wachezaji wake vizuri, basi hao wachezaji wakafanye kazi kwenye pitch, lakini kusiwe na hujuma, huyu aumizwe asicheze na huyu wa huku aumizwe asicheze. Hicho kitu hatukitaki. Mashabiki tutaingia mtaani, hatuhitaji hicho.
Mzalamu, goalkeeper Ayubu ameshajipata ama bado anahitaji muda wa kujipata?
Ana muda hiyo, si umemwona leo alivyofanya, akafanya mambo mazuri, lakini nao wangekuja kupiga kutokana na ukuta wetu ulikuwa mzuri, ndio maana ukaona hawafiki hivyo. Lakini Ayubu ni goalkeeper mzuri, ndio maana viongozi wamemchagua vizuri. Kama unavyoona, unajua watu wengi utakaa wachambuzi wataongea, lakini nashukuru Mungu baada ya mechi ya Zambia na mechi ya leo wale wachambuzi wote washabadilika tayari. Ile jambo la Aziz Ki kumfananisha sijui na Chama, sijui huyu nani Zinzwa kumfananisha na huyu, ile ishaisha. Chama sayari yake ya tofauti. Kumbahenga alimlamba unyayo wake. Kumbahenga wakati yuko Simba, msemaji wa Simba alimlamba unyayo wake. Sasa usifanye masiala.
Kumbahenga ndo nani?
Alokuwa msemaji wa Simba alafu hayupo, alimlamba.
Wamepita wengi, wakina Ezekiel Kamwaga, wakina Clifford Ndimbo.
Baada ya Kumbahenga ameingia Ahmed Ally, msemaji la Kafu. Kumbahenga alimlamba unyayo wake.
Mlishawahi kuwa na msemaji anaitwa Kumbahenga?
Ndio tunakwambia sisi ndo tunajua.
Mbona kama ni mgeni huyo?
Kumbahenga sisi kwetu ilikuwa AKA kwa sababu mbwatukaji, msema ovo, mgombana na vyombo vya habari, huyu wamtaki, huyu anamtaka. Kama ulivyoona mfano mfupi mliona kwa Priska Kishamba, mmeona. Kwa hiyo ina maana sina haja ya kueleza mengi, ndo tukampa jina la Kumbahenga. Ye kila mtu kwake mbaya, alileta TV sijui wapi, alilamba mguu wake. Kwa hiyo ina maana
Maana yake ni nini hilo Kumbahenga?
hilo nitakwambia siku nyingine, lakini leo kwanza nadhani umelisikia na watu siku nyingine watalioji vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi niwaambie tu mashabiki wa Simba waendelee kuisupport Simba. Tunaondoka kucheza na Tanzania Prison tarehe 5. Kwa hiyo wale mashabiki wote nguli na mashabiki wengine wote wanaosupport Simba, basi nawaambia tu tuianze safari kwenda kule. Naamini mechi yetu hii na wale jamaa Zambia tushaimaliza. Wakija huku tunawafunga ndio tunamaliza shughuli. Na hiyo sisi kama mnavyo.